Na watu leo waweza kuwaona kuwa Mayahudi wamesonga sana katika teknolojia, lakini ukweli wa mambo ni watu wapenda sana uchawi kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala, na ni watu waamini sana mambo ya uchawi kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia kumsingizia Suleiman kuwa yeye ndiye alikuwa akifanya uchawi ili mashetani wawe chini yake wamfanyia kazi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakasa mtume wake na kusema wama kafara Suleimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Haja kufuru Suleiman, ni mtume wa Allah. Na hii ni dalili ya wazi kuwa ili kuwa mchawi ni lazima ufanye nini? Ukufuru, ndio uwe mchawi. Na hawawezi mashetani kumtumikia mchawi isipokuwa baada ya yeye kujikaribisha na wale mashetani kwa njia yoyote ile ambayo wale mashetani watamwamrisha ajikaribishe na wao. Na ndio utaona wanaokwenda kwa wachawi ambao huku kwetu huitwa waganga, ingawa neno mganga katika ukweli wa Kiswahili ni daktari. Kwa hivyo yaweza kuingia yule daktari ambaye afanya kazi yake sawa sawa na matatizo, lakini hapa tuwakusudia wale ambao mwawaona mabao hubandikwa mabarabarani, na wale watu hutizama katika mujtama ule ujinga wa watu kuwa hawa akili zao ziko kwenye nguvu za kiume, akili zao ziko kwenye kupanda vyeo, akili zao wengine ni katika kutafuta kazi, akili zao wengine ni kumvuta mtu ampende. Yale mambo ambayo akili zao zafikiria ndiyo walioyachagua wakayaandika pale. Kesi, sababu haweshi kuteta na makesi kotini hayaishi. Sasa haina haja wewe ufuate njia yoyote, wewe nenda kwake, atamfanyia yule jaji ya hukumu. Na wakawa watu wafuata, na wengi wakaenda na kusadikisha mambo haya, ingawa pamoja na kuwa uchawi una uhakika, lakini wengi katika hawa wanaobandika hivi vibao ni matapeli. Na pengine wewe waweza kufikiria kuwa anayekwenda kwao ni mtu akili yake haifanyi kazi, lakini ukweli wa mambo huenda watu na masuti yao na matai yao kwa watu kama hao, bali huenda watu ambao katika mujtama pengine wana vyeo vya kisiasa, ni mbunge, ana cheo fulani, akawa ataenda ili yale mambo yake aona yatanyooka ikiwa atapitia kwa watu hawa. Sahawa ndio wanaozungumziwa hapa. Ukamwona mtu akienda ambiwa chinja, chinja mbuzi, chinja kuku, kile kitendo anachokifanya ajikaribisha nacho kwa nani? Kwa sheitani. Hata ukasema bismillah Allahu akbar, kinachotizamwa ni kile kilichoko ndani ya moyo wako, ulichinja kwa ajili ya nani? Kaona watu mambo haya wayafanya. Na wengine watakwambia yapo haya katika mambo yetu haya, tulivyoyawacha ndio tupata tabu. Sallallahu alaihi wassalam. Na haya yapo sana katika mujtamaa. Na wewe ukitaka kuyajua haya, tizama zile sehemu ambazo watu husomewa ruqya. Wengi leo ni wagonjwa, na sababu ukitizama ni mambo ya sihir. Watu wamekuwa hawana huruma. Mtu yuko tayari kesho akhira asibakie na chochote, lakini atamfanyia mwenzake sihir, haswa katika upande wa akina mama hufanyiana sana mambo ya sihri.
Kwa sababu za kipuzi sana. Pengine mke mwenza ataka mumewe ampende yeye kuliko fulani, basi huenda kule. Wengine kwa sababu ya wivu, kwa nini mtoto wa fulani? Pengine Allah amemfungulia katika mambo yake ya kidunia, amfanyia sihir. Na wengine, kwa nini fulani na mumewe apendwa sana na mume wake yule, wacha tumfanyie kitu yule ili tufarikishe baina yao. Na sababu nyingi nyingi za kijinga kijinga utaziona za wafanya watu wengi wakiingia katika mambo haya ambayo mwisho wake ni kuwa kesho akhira mtu hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.